Na mwisho kabisa tunamalizia kwa kuwahimiza watu kufanya hija. Hii ni rukn min arkani lislam. Wapo watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ashawawezesha kwenda haji, lakini bado hawajakwenda haji. Ukumbuke kwamba hii ni dhima kubwa. Unapofika mahali kwamba wewe Mwenyezi Mungu kakupa umri, akakupa afya, akakupa na mali, ukishakuwa wewe unaweza ukalipia wewe dola zako 5,000, 6,000, 7,000 hizo zinazotakiwa wewe, pale sheria ishakukamata fauran hapo hapo kwamba sasa nenda. Huna nafasi kusema hii imewekwa wakati wowote, kwa maana ukichelewa wewe unahesabiwa unaanza kufanya makosa. Ukiulizwa kwa nini huendi sasa hivi utajibu nini? Na Mungu akiwa kakupangia wewe mwezi baada ya mwezi fungo tatu, fungo nne wafa, siku ya Kiyama utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Utamwambia Mwenyezi Mungu, mbona umeniondoa duniani mapema, nilitaraji niende na miaka 60 huko. Mungu atakwambia yalikamilika, hayakukamilika masharti ya kwenda. Ulikuwa na uzima nilikupa, nilikupa afya nilikupa, na mali nilikupa, na muda ulikuwa nao, kwa nini ukwenda? Utajibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Utamwambia Mwenyezi Mungu umefanya haraka kuniondoa? Hapana. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hili eneo ni eneo ambalo kwamba linagusa watu wote. Wanaokwenda haji ni wachache kuliko wale wanaotakiwa kwenda. Bado watu ni wachache wanaokwenda. Watu wenye uwezo wa kuwa na dola 6,600, 6,500, dola 6,000, bado wako wengi, wanaokwenda ni wachache. Napenda kuwa tuwakumbushe ndugu Waislamu, hii ni nguzo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaisema kwamba yule ambaye kwamba atapewa nafasi ya kwenda kuhiji kwa kuwa na uwezo alafu asihiji, basi na afe kifo anachokitaka, iwe majusian au nasranian au yahudian. Afe kama ni mtu anayeabudu masanamu asimwabudu Mungu, afe kama Yahudi au afe kama Nasara, lakini hutokufa kama Muislamu, waliyadhu